Tanga, shusha tanga, safari inaendelea. Alipo, alipo, tulipo. Assalamu alaikum. Wangwana, hamjambo? Philip Habib kataka munione na musikie sauti yangu. Takataka niwasalimie.
Mshauri atupe
Wangwana, mnataka niseme? Ndugu zangu, mtaniliza leo. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais Babu Duni, waheshimiwa viongozi wa chama, wanachama wenzangu, mengi mpenda Maalim Seif sana, najua, lakini najisemea mwenyewe, alikuwa mtu mwema sana. Nilianza kumjua vizuri Maalim wakati tuko kwenye kamati ya Mzee Moyo, kamati ya maridhiano. Allah mlaze pahali pema. Na mwenyekiti mwenza mwenzake Mheshimiwa Abubakar. Kabla hapo uelewa wangu wa Maalim Seif yalikuwa yale tunaoambiwa na yale ambayo tulikuwa tunataka tuamini. Lakini kwenye msafara ule nikapata kumuelewa na kumjua Maalim Seif, na nikafika kumpenda na kumuheshimu sana, na nikamwamini sana. Na ndio maana pamoja na mitihani yote sikujutia abadan kumuunga mkono Maalim Seif na kusimama naye na kusimama na alokuwa akiamini. Na sikujutia abadan kujiunga wakati ule na chama cha wananchi CUF. Na aliposimama Maalim Seif kusema tunashusha Tanga na tunapandisha Tanga, sikufikiri hata mara mbili. Hapo hapo tulimwamini, tulimpenda. Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema. Yeye ametangulia mbele ya haki, anoyaamini, aloyasimamia yapo, na tuna dhima na wajibu nayo kwa vile tunampenda, na tunapaswa kusimama na yale ambayo alikuwa anaamini marehemu mzee wetu. Sasa ametangulia mbele ya haki, lakini dunia ipo, wanadamu tupo, na maisha lazima yaendelee. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, kwa nafasi yake Maalim ametuletea Mheshimiwa Othman Masoud. Mheshimiwa Othman Masoud miongoni mwetu sisi, pengine mtu aliyekuwa anaweza, Maalim ni mmoja tu, hawezi kuwa Maalim mwingine, wala kujitokeza binadamu mwingine aina ya Maalim. Lakini pengine kwa binadamu miongoni mwetu sisi ambaye anayemkaribia Maalim Seif, basi Mheshimiwa Othman Masoud. Na nasema hivyo kwa safari niliyopitia mimi mwenyewe na Mheshimiwa Othman Masoud. Iko mitihani iliyonikuta mingi, hakuna hata siku moja, hata giza na wingu lililopotanda, nikawa na hofu na mambo ambayo ingeweza kunikuta. Wengi ninaowaamini mimi, ninawapenda mimi, wakiniambia nenda kwa Mheshimiwa Othman Masoud, na sijapata kwenda hata siku moja akawa hajanipokea kiungwana, akawa na muda wa kunisikiliza, akawa na muda wa kunishauri, na yote kwa sababu Anapenda haki, hapendi watu waonewe, hapendi watu wanyanyaswe, na anawapenda wenziwe na wanadamu wenziwe. Sifa hiyo anayo, ni sifa miongoni mwa sifa ambayo alikuwa nayo Maalim Seif. Sote tunajua namna nchi inavyomkereketa Mheshimiwa Othman Masoud. Zanzibar inamkereketa, Zanzibar inamuuma. Amekuwa tayari kupoteza yote kwa sababu ya Zanzibar na Wazanzibari wenziwe, na hiyo ni sifa moja miongoni mwa sifa ambayo alikuwa nayo Maalim Seif. Siku ya majuzi tena huyu bwana alikuwepo na Sheikh Ahmadi alikuwepo, tunamaliza kusali ya dhuhuri bahani pale, akanifuata mzee mmoja ambaye anakuwepo ofisini petu Vuga pale, akanambia, ndugu yangu, usije ukarudi nyuma. Mtu mzima akanambia, ninakwambia mwanangu, mimi unavyoniona umri huu ninaye Maalim Seif tangu alipofukuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na akatiwa ndani mpaka hii leo, kila ukipita utaniona nimekaa ngazini pale. Maalim Seif akanikumbusha, amejitolea kwa kila hali kwa ajili yetu sisi, amepoteza kila kitu kwa ajili yetu sisi. Kumwenzi tusije tukateteruka. Nilitaka niseme hayo ili ndugu zangu tuelewe kwamba Maalim Seif ametangulia mbele ya haki, alotuachia yapo. Tumepata kiongozi mwenye sifa, mwenye uchungu na mapenzi na sisi kama alivyokuwa Maalim Seif. Mwenyezi Mungu amjalie kiongozi wetu huyu na makamu wetu wa kwanza wa rais hikma na busara, afya njema, wepesi na mapenzi, aweze kutimiza wajibu wake kama alivyokuwa anafanya marehemu mzee wetu Maalim Seif. Nakushukuruni sana. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri.
Tumpongezeni sana.